Crazy Rocket now available on PMBet.
Hili jengo tunalifanya la kuwa Mzize Mall. Tunahamisha watu wote hapa. Tunawalipa hela zao, wananchi tuna hela. Si ndio mjumbe? Tunalipa watu wote hapa, tunachukua frame zote tunajenga inakuwa ni Mzize Mall. Vitu vyote vitauzwa hapa, nguo za watoto, wanawake, sijui nani, wote tutauza hapa. Kwa hiyo ni yeye aendelee kufanya jitihada na amemshirikisha Mwenyezi Mungu, maana yake mbele hapo jitihada zake na kudra Mwenyezi Mungu ndio zitaendelea kubadilisha maisha yake. Sisi Yanga tupo kwa ajili ya kumsupport. Natoka siku ya kwanza tunamwambia Mzize, kama kuna mchezaji ambaye tukijivunia naye hatuna wasiwasi kupaza sauti ni wewe, kwa sababu nyuma yako hamna klabu yoyote inaweza kupiga kelele, ni sisi wenyewe Yanga. Toka akiwa na miaka 9 huyu tushampelekea sana maziwa ya kopo kambini, huyu mnavyomuona maziwa ya kopo tushampelekea uji wa ulezi huyu mpaka anakomaa na kuwa na nguvu huyu. Kwa hiyo ni huyu ni nguvu yetu Yanga, yaani tunajivunia naye, ni sisi kijana wetu. Sasa hivi ana miaka 19, si tumepata 20.
20
20 tayari. Maana yake huyu ana miaka mingine 20 ya kucheza mpira. Ndio maana nimwambia leo thamani yake ni bilioni ngapi? 20. Kama una hiyo hela usitupigie simu. Hatuwezi kumtoa Mzize kwa vela vidogo vidogo. Na huyu sasa hivi level yake, kwa mfano goli kama ya jana. Mimi nimeumia sana kuona CAF aliposti kila mara kwa sababu bali unaweza wakaona Manchester tukampoteza huyu, hata dirisha kubwa bado. Sababu Manchester wanapo struggle hivi wanamuona goli la Mzize kama lile, kesho nasikia ametuma bilioni 50 hapa. Kwa hiyo tumuombee kheri kijana wetu, na sisi kama wanayanga leo mlivyokuja kumsupport hapa, support hii pia iendelee kwa Mzize na kwa wachezaji wote wa Yanga wanafanya mazuri, tuonyeshe tunaunga mkono. Jana kikapu kile kibegi cha maokoto hakikutembea, japo niliona uliokota dola jana. Picha yako nimeiona.
Niliokota.
Uliokota dola. Niliona. Mtu alinitumia picha kakota dola jana, mtu katunza dola kwa Mzize. Lakini leo wanayanga wameibuka wengi, na nikupe siri bana, wewe unapendwa. Hapa hawajakuja wanayanga peke yake mjumbe. Wamekuja mashabiki wa timu nyingi hapa na wamesema kwa vinywa vyao kwamba pamoja na utani wote tulikuwa nao wa jadi, sisi tunamsupport kijana wa Kitanzania Mzize kwa kazi anayofanya. Ile kazi kaifanya jana ni kazi ya kimataifa, ni kazi ambayo ameheshimisha taifa. Kwa hiyo bwana, unapendwa sana, umekuja tofauti tofauti hapa, na tunaamini leo waandishi wa habari hawatakuwa na hiana na wewe, wataposti pia hii habari kwa ukubwa wake, na Watanzania watajua biashara yako ukubwa wake, na wataendelea kuja kuunga mkono. Kwa hiyo sisi kama club tunakushukuru kwa mchango wako, na tunawashukuru wanachama na waandishi wa habari ambao mmekuja hapa kwa Mzize leo hii kuja kutoa support. Bana, rais wa club amefanya shopping hapa ya 1.5, Engineer Hersi, makamu wa rais Arafati kashatuma tayari mimala, ishatumwa. Kafanya shopping ya 1 million hapa kafanya, mjumbe kafanya, imefika 600,000 mjumbe kafanya.
Mjumbe, tunakuona katika kuonyesha support kwa kijana wenu, mchezaji wenu Clement Mzize. Hii kutokana na furaha ya jana. Kipi ambacho kimekuhamasisha zaidi kutokea hapa dukani?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nawashukuru nyinyi wote ambao mpo hapa, waandishi wa habari. Sisi kama viongozi kwa niaba ya rais, wajibu wetu ni mkubwa. Wajibu wetu sio viongozi tu peke yake. Wajibu wetu sisi pia ni wazazi. Kwa hawa vijana wanahitaji support kubwa, wanahitaji kulelewa katika maadili na kuwapa moyo kuyafikia yale malengo ambayo wanatarajia kuyafikia. Kwa hiyo sio tu kwa sababu mko hapa leo mimi nimekuja hapa. Mimi nishafika hapa siku nyingi na nimeshafanya shopping, ila nimekuja hapa kwa ajili ya kusupport tena na kuunga mkono juhudi za vijana wetu hao ambazo lengo lao ni kuhakikisha kila kitu kiko sawa. Mpira ni tofauti labda na kazi nyingine. Mpira ni mchezo wa saikolojia pia. Kwa hiyo tukikaa karibu na vijana wetu, tunaishi nao vizuri, tunaishi nao kwa wema, na hata kwenye mazingira ambayo sio ya uwanjani, ni ya nje ya uwanja kama haya ya maisha yao binafsi pia tunashirikiana nao. Kwa hiyo hichi ndicho kimenivuta mimi kuja hapa.
Umezungumza tu kwamba kama mzazi, kwa kweli kama mzazi kuona mtoto wako anafanya hichi anachokifanya hapa, unajisikiaje?
Nimejisikia faraja kwa sababu ukimtizama Mzize alivyo, umri wake bado ni mdogo. Kwa umri wa Mzize kuwa na eneo kama hili ni jambo ambalo ni la kupongezwa sana. Kwanza ni maono mazuri makubwa ambayo kwetu sisi kama viongozi tunaziona kabisa ni dalili positive za yeye kufanikiwa kuendelea mbele kabisa. Kwa hiyo
Pengine Clement ungesogea usikilize pongezi kutoka kwa mheshimiwa.
Kafika.
A rocket phenomenal goal.
Naam, huyo ni Clement Mzize amewasili hapa akiambatana na mjumbe Clement.
Wakati of course wakati ana dribble ule mpira, kwanza kuna incident mbili zimetokea ambazo ni decision za kwenye mechi.
Unajihisi eh?
Wakati kuna mchezaji alikuwa amelala chini, mimi nilikuwa na shout kule juu namwambia AUCHO, don't play ile fair play. Kwa hiyo kama kanisikia akaupiga ule mpira ukaenda kwa mchezaji wa pili ukamfikia huyu bwana. Wakati umemfikia huyu bwana, mimi nasema hivi shoot, yaani nilikuwa nasema kabisa piga, piga kama amenisikia. Lakini upande wa pili kuna mtu mwingine, rafiki yangu mmoja alikuwa anambia atoe pasi, atoe pasi, anambia hapa apige. Kwa akapiga ile ilikuwa ni rocket. Nadhani Mzize tangu umeanza kucheza mpira haujawahi kufunga goli la namna hiyo. Uongo kweli?
Kweli.
Kwa hiyo mimi nimefurahi sana na kupongeza, lakini pia ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia nikupe pongezi kubwa kwa namna andaa mazingira ya kufanya biashara. Huku ndiko pia sisi tulikotoka. Kwa hiyo kwa umri ulionao kuwa na maono ya namna hii ya kuwezesha kuwa na kipato kingine sehemu tofauti pamoja na kipato chako cha mpira, haya ni maendeleo makubwa sana na kupongeza sana.
Shukrani sana.
Lakini sasa sisi bwana tunakupongeza na tuko nyuma yako kwa namna yote ile. Yaani bado mimi nafikiri wewe sasa hivi umetupa 25% tu ya uwezo wako. 75% bado ziko kwenye miguu yako na kwenye kifua chako.
Kweli.
Kwa hiyo tunategemea makubwa sana kutoka kwako.